E bwana, hapa anazungumza na mchungaji wa Simba. Tunapiga stori mingi sana kuhusu vile ambavyo anaiona klabu yake na maendeleo ya soka ndani ya klabu yake, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa hivi ambavyo tunavizungumza hivi sasa. Kuna vingi sana ambavyo tunavizungumza, lakini vyote vinapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel, hoteli ya kifahari kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanakukaribisha sana kupata huduma bora, huduma safi kabisa, kuanzia huduma ya chakula kizuri, huduma ya accommodation, wanatoa huduma safi sana, nikimaanisha huduma malazi. Wale ambao wanahitaji kumbi za kisasa, Brand Hotel wanakukaribisha sana, na pia kama unahitaji kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki, basi karibu sana Brand Hotel upate huduma bomba, huduma safi kabisa. Tumsikilize mchungaji kile ambacho anakiongea siku hii ya leo. Mchungaji, shikamoo bwana.
Mama vipi hali bwana?
Mimi niko shwari kabisa bwana mchungaji, Mungu mwema.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu sana. La mu,
Naona mambo yako mazuri sana Simba Sports Club, ligi inarejea, tunaanza kushuhudia tena burudani.
Alafu mbaya zaidi ni kwamba safari tuna furaha kwa sababu dirisha kubwa kwenye usajili, swala la kuja Faisal linatupa raha sana. Safari tumkosi.
Kumbe bado mko na Faisal mchungaji.
Bado tunaye. Na Faisal hakuna timu ambayo inaweza kusimtaka. Faisal tunaye. Na Faisal akija pale Simba, Simba itatisha zaidi hapo.
Kumbe wale ambao wanashinikiza Faisal asiongeze muda wake pale Azam ni Simba Sports Club.
Yeye mwenyewe tu sana anatafuta sehemu ambayo ataenda kuenjoy. Alafu mbaya zaidi tunachoenda sisi ni kwamba tunamwambia Jeruti kama atafanikisha jili lake atengeneze jezi ya Faisal ambayo itakuwa inauzwa laki. Jezi atengeneze ya laki 5 na ya laki 1. Unapanda kwenye basi jipya la Simba. Umeona bwana? Unapiga picha. Umeona bwana? Alafu unasainiwa jezi yako kwenye basi la Simba. Alafu unalipia hela kabisa, alafu unaondoka zako.
Usajili wa Faisal utakuwa ni usajili ambao umekaa kibiashara zaidi.
Zaidi, na tumemwambia amlete tu kwa sababu hela itarudi. Watu kutoa laki laki hizo watazitoa za kutosha. Amlete ndani ya Simba, hela itarudi wala sio na wasiwasi. Na siku ya Simba Day ndio tutavunja rekodi. Kama mwaka jana tu wenyewe ubingwa hatujabeba, hatujaifunga Yanga msimu ulioisha, lakini Simba Day tulijaza watu. Umeelewa? Hii miaka mitatu ile yote mitatu hiyo. Sasa leo hii Faisal yupo. Simba ina basi. Alafu ikatokea kati ya ubingwa wa FA na CRDB, CRDB pamoja na NBC, kati ya ubingwa Simba akachukua. Uone kwamba itakuwa paredi baya sana hiyo. Kuogopa mtu ambaye hajakuchukua ubingwa karibu miaka 4, ana ukwiru. Kwa hiyo sisi tuna hamu kubwa mno. Kwa hiyo kitendo cha kumpata Faisal itakuwa ni biashara kubwa na itaongeza credit sana Simba sana. Na jezi zitauzika kuliko watu wanavyofikiria.
Kwa unavyokiona kikosi cha Simba mchungaji, unamuona Faisal akipeleka challenge pale ya kupata nafasi.
Nafasi yake ipo kwa sababu kuna namba 10 na namba 8. Chama itabidi ampishe kati ya namba 8 na namba 10. Faisal aingie mle. Watu mwenyewe umeogopa hapo. Alafu kwa toka Libasi huko Ura.
Yaani Chama ampishe Faisal?
Chama ashuke chini.
Ah, okay.
Acheze namba 8 yule aende namba 10. Au acheze namba 8 yule aende namba 10. Alafu Libasi atoke huku, alafu huku atoke Ura.
Mchungaji, kitu ambacho akiongea huku ndio upande wa watani zenu wakiamini.
Kwa sababu mwaka jana alikoswa koswa hivi kuja Simba. Kwa hiyo Ruti anaanzia pale alipo, anaanzia pale palipoishia.
Sawa sawa. Kwa unavyoiona mchungaji, Simba ligi ikiwa inarejea pia, pengine katika hii michezo mitano ambayo imebaki, unaiona challenge ambayo mnaenda kuipata kwenye labda hizi timu ambazo mnaenda kucheza nazo katika michezo mitano?
Kwa kumfunga Simba hayupo. Kwa ubora wa Simba alionao sasa hivi. Simba sasa hivi wana ubora mkubwa sana. Umeona? Ubora ambao Simba wanao, hiyo ndio challenge kubwa sana ambayo inaenda kuwasumbua Yanga Afrika. Sana. Kwamba ubingwa, ujue Yanga si iko juu kwa pointi 2, lakini mwenyewe hajiamini. Kutokana na aina ya timu alionayo. Umeelewa? Hasa unajua ni majeruhi wamekuwa wengi, wamekuwa wengi. Wewe una beki yule kutumainiwa hayupo. Umeona bana? Dickson. Alafu una yule nani yule bodaboda yule, nani wanamuita?
Bodaboda ndo nani tena?
Nani yule striker yule? Nani?
Depu.
Ah, yule mwingine yule striker yule. Yule siku nyingi sana. Sasa anatembea magongo yule.
Ah, Clement Mzize.
Mzize hayumo. Umeona bana? Kwa hiyo unakuta sasa wachezaji hao ni muhimu ndani ya klabu, hawapo. Kwa lazima timu ishake. Mtu timu haina Aucho. Si umeona bana? Timu haina Musonda. Unajua wachezaji walikuwa nguzo wao kwa Yanga Afrika.
Ah, Yanga kipindi kile ulikuwa una appreciate sana.
We, sisi tumefunga goli moja na Yanga tumeshangilia.
Kwamba umekupa Mamelodi mwenyewe ulimi huu hapa. Mamelodi hapa na kule kwao. Ndio nakwambia hivi, Yanga Afrika wachezaji muhimu, ile class imeondoka. Wachezaji wanaoletwa sasa hivi wa kawaida sana. Mfano kama umeona huyu Dube, huyu nani? Huyu Okelo. Hii kasi anayoenda nayo tunataka tumuone na kasi mpaka ligi inaisha, afu msimu unaokuja ndio tutaanza kumwamini.
Kumwokota hivi hivi.
Umeona? Kwa design hii hapa haraka haraka hamna. Mbona hata kina Mpanzu alikuja hivyo? Umeona mwisho wa siku? Kwa hiyo sisi mpaka tumuone ligi inayofuata afanye anavyofanya na kwenye klabu bingwa afanye anayofanya, ndio tutaanza kumwekea credit kwamba huyu kweli Yanga ana mchezaji. Haraka haraka unaweza kuingia mkenge. Ukajua kama nimepata mchezaji, kumbe mchezaji ni wa mpito tu. Ikaonekana ni mchezaji amechangamka tu kama wachezaji wa Namungo tu. Umeona bwana? Atu approve mechi za klabu bingwa tumuone, approve kwenye ligi ya msimu unaofuata ndio tutasema namu Yanga walipata mchezaji. Lakini haraka haraka tuseme mchezaji, hapana.
Kwa hiyo mchungaji, kumbe hiki anachokisema pengine Julio kwa Young Africans kwamba haina mchezaji wa kutisha ni jambo ambalo lipo sawa.
Ni kweli Yanga mchezaji ambaye ni nguzo ndani ya Yanga Afrika ni Diarra peke yake. Na yule Yanga siku akiondoka ndio Yanga watachanganyikiwa mazima. Kwa sababu ndio mchezaji ambaye wote biashara inakuwa imeisha na baki Diarra sasa amue sasa. Diarra ana save, Diarra anadaka, Diarra anatoa. Yaani ndio nguzo leo baki.
Kwa hiyo kina Pacome hamna kitu.
Sasa Pacome sasa hivi unamhesabia. Pacome sasa hivi kashachoka. Ukishambana kidogo wala hata mpira hataki kucheza. Sijaelewa yule bwana ni kuchoka, ni kutumika muda mrefu, sio ni umri. Diarra sasa nani Pacome sasa hivi sio yule. Hata katika watu sasa hivi kumsema Diarra tena nani Pacome hamna. Diarra ndo nguzo ya Yanga. Na ndio maana bwana anadeka. Sio kudeka tu, anaringa. Wewe wezekani eti rais wa klabu anamwambia acha tukio, yeye anaringa hataki. Hamheshimu, hataki kwa sababu anaringia kile kiwango alichonacho. Umeelewa? Anawafokea wenzake kama watoto kwa sababu ya kiwango alichonacho. Kwa hiyo Diarra ndani ya Yanga ndio nguzo iliyobaki. Hawa kina Max ndio tia maji tia maji, wamecheza muda mrefu wamechoka. Umeelewa? Hawa kina Mwamnyeto ndio wao wakija kabili wake wana vipi anaamua kujiweka yeye mwenyewe. Umeona bwana? Ni timu ya Yanga Afrika ambayo sasa hivi inahitaji kupata class kama ile leo ya kipindi kile. Ile class ilikuwa vipi? Alikuwepo mtu anaitwa Musonda. Alikuwepo mtu kwa Mayele. Dickson hii unayekwambia. Alikuwepo mtu huyo Mzinze. Umeelewa? Hapa chini unakutana na Kitasa, Aucho. Umeona? Yanga ilikuwa inatisha. Kukutana nao umefungwa goli moja ni kumshukuru Mungu. Umeona? Lakini wakaanza kuondoka. Huku hujakaa vizuri na Azizi. Azizi anaagizia tu hata mbali kwamba hiyo pokea. Umeona? Kwa hiyo Azizi akaanza kuporomoka. Kwa alipopata soko Yanga akasema yeye hapa hapa tumuuzie hapa hapa. Lakini Azizi hata alipokuwa Yanga Afrika ashaanza kiwango kishaanza kufanya nini? Ku drop. Kwa hiyo alipopata mtu akumuuzia akasema aende. Kwa kama watamrejesha Azizi, watamrejesha mtu ambaye naye tayari ashafeli. Wakatafuta kijana au vijana ambao wana kaliba kama ya nani ya Okelo kuja kuwasaidia Yanga, lakini kumrudisha tena yule ambaye sasa hivi anaonekana kwamba ni tia maji. Ukishaona Mwarabu anamwachia mchezaji, unajua kwake anaona kwamba anufaiki.
Hamna shughuli.
Hamna kazi tena. Kwa hiyo wao wanaamua kumrejesha aje huko. Umemwona striker wa Simba nani? Huyu Gomez.
Selemani Mwalimu.
Sema ni mwalimu. Umeona bana? Mwalimu wale wasingemleta huku. Yaani kumleta huku kama aje aongeze nini? Aongeze kiwango afu arudi tena alikotoka. Umeona? Lakini so yaani kuna Mwarabu anamwachia mchezaji ujue huyu tayari ashaanza kuchoka. Kwa hiyo Yanga Afrika kupata class kama ile. Sio kama ni mbovu hivyo, ile class walikuwa nayo, ile class ilikuwa ni kubwa mno. La daraja la kwanza, ilikuwa daraja la kwanza ile class.
Kasi ya kina Fiston.
Sababu haiwezekani Mamelodi hapa anakuja anapata wakati mgumu. Unatoka unaenda South Africa hapa na ile goli lao likasulumiwa. Maana yake nini? Yanga walikuwa na timu. Sasa hivi Yanga ni timu ya kawaida. Simba sasa hivi ndio inajipata. Tuna prove wapi? Tuna prove Yanga ikikutana na Simba ilikuwa Simba anachezea mara 6 mfululizo. Baada ya ujio wa dirisha dogo, Simba akaonekana kuimarika, akatoa sare mara ya kwanza. Akaja kukutana Zanzibar kwenye fainali, Yanga akafungwa. Wakaja kwenye ligi tena wakakutana mara ya tatu, akatoa sare. Ina maana kwamba Simba ndio imeimprove. Sio umenisoma, tunaenda sasa kwa data sasa.
Hapo nimekupata vizuri.
Umepata eh? Umeona Simba imepiga hatua. Sasa kama Simba imepiga hatua, inapata watu kama kina Faisal wanakuja. Unaona kwamba ita improve zaidi ya pale ilipokuwa. Umeelewa? Wakati Yanga anataka aache wachezaji wengi, atafute class kama ile. Class zinakujaga. Class waga hazitafutwi hivyo. Class utashangaa tu timu ina mfano ujua walibasi kama walikuja majaribio na Ura.
Wakaja wakakriki. Kuna mchezaji mwingine Simba wanamsahau afu hawamuongei. Ture. Ture wanamuona wa kawaida, lakini mwisho wa siku mmoja afanya akakriki. Hawakuimbwa na gazeti wala nini. Wamekuja tu kimya kimya. Wewe angalia wachezaji wote waliokuja na waliopambwa na magazeti na redio na wachambuzi wa mpira, hawakukaa. Kwa hiyo Yanga dirisha kubwa akafeli, akasema haiwezekani. Dirisha dogo akaleta watu tena wamefeli. Mmoja ambaye amekuja ndio huyo Okello ambaye anaonekana amekuja kukaa. Sasa anatafuta kupata watu wengine ambao watakuja kupata ile klasi. Yanga ni kinachowasumbua ni kivuli chake yeye mwenyewe alichokuwa amekiweka, ndio kinachomsumbua Yanga. Kupata watu wenye klasi kama wale wakina Mayele, ndio hilo tu. Sasa na washabiki wa Yanga timu hata ikishinda wanakuwa bado kama wanyonge. Hawaamini kwa sababu wanataka hiyo ni klasi ile kina Mayele ni ngumu. Ngumu kuipata ile, inatokeaga labda miaka 10 mara moja tu. Haitokeagi tena kama ile. Mara chache sana inatokea. Na mchezaji unaweza kumnunua gharama ukamleta na sikupe kitu. Mbona kama wachezaji waliochukua Yanga walikuwa wazuri. Lakini sasa unakuta sasa washabiki wa Yanga bado akili yao mpira ule wa kipindi kile huko kichwani. Kwa hiyo huyu akija bado anaonekana hatoshi. Sema wakaanza kuwatoa, wakawatoa, wakawatoa, wakawatoa. Wengine wakaanza kuwa majeruhi. Sasa Yanga ikadrop bap. Sasa ukubwa wa Yanga ndio unaowabeba, lakini sio timu.
Ile brand ambayo ishatengenezwa.
Brandi na ukubwa wake ndio Yanga ndio inasababisha Yanga inakuwa hivi. Lakini kusema Yanga timu hawana ambayo ilikuwa inakutisha. Wenye timu safarini Simba ndio wanaonekana na timu. Hata ukienda mechi ukiziangalia ya Simba inavutia zaidi. Umeona, wanaonekana wana kitu kipya ndani ya Simba. Mfano ujio wa Kibabage. Kibabage akaonekana kwamba kafeli, Yanga akapelekwa Singida. Hata mimi wakati anakuja mimi nilikataa. Lakini mmoja akaja, yaani mchezaji kama bahati, kama una beti. Kaja sasa hivi anafanya mambo makubwa ndani ya Simba. Sasa sijaelewa. Wachezaji ni timu wanakoendea inakuwa na bahati nayo, sio inakuwa kwa vipi. Ture hivyo hivyo. Acha hivyo. Leo Duchu leo siku hizi anaonekana kwamba ni mchezaji wa kwanza ndani ya Simba. Inawezekana mwalimu naye ni mwalimu ambaye anaongeza viwango vya wachezaji. Huyu ambaye tuko naye ni mtu ambaye anaonekana anatengeneza wachezaji. Alikuwa hivi lakini amebadilika. Muone hata alivyokuja huyu Kibisawala. Alikuja moto akazima. Huyu mwalimu sasa hivi anaanza kumpandisha tena Kibisawala. Arudi katika kiwango chake. Alafu tunasahau. Ina maana kwamba ujio wa kina Faisali, ina maana kina Kibisawala inabidi waanzie benchi tena. Nimeshasahau kwamba kuna huyo tena. Inabidi waanzie benchi. Wakati kasi iko juu.
Bench.
Umeona? Oura lazima aanze, Libasa lazima aanze. Alafu unapata wakati mgumu zaidi kwamba kina Gomez. Gomez bado ni striker na Gomez anafunga. Umeona bana? Kwa hiyo inabidi wote waanzie benchi. Yaani kuna kazi kubwa inakuja kutokana na ushindani wa Simba pale wa namba, acha kabisa.
Sasa mchungaji, tia neno lolote. Nimeona mashabiki wa Yanga wanalalamika baada ya kufungiwa. Fumau Baraka amefungiwa. Mashabiki wanaona kama sio sawa, lakini mpira una kanuni na sheria zake.
Mimi sijapenda kwa kweli. Kwa sababu gani? Shabiki ndio ananogesha mpira. Hata inafikia hatua tena mashabiki mnaweza kuwafungia tena. Sasa nani atakuwa anaenda uwanjani? Shabiki afungiwagi. Ila yule aliyepewa dhamana la kulinda security, yeye ndo ana makosa. Mtu mpaka anavuka anaenda hapo, ulikuwa wapi? Umeelewa? Wenzetu Ulaya, mchezaji akiingia kwenye pitch, umeona bana? Aingia kwenye pitch, ile kampuni ambayo imepewa kali ya security kwa msimu unaokuja, mkataba wao anaamua kuufuta kwamba kama mtu kavuka mpaka ingia ndani, ina maana ilikuwa na kitu kibaya mzuri mchezaji. Kwa hiyo kampuni yako ifai, lakini umhukumu yule ambaye ameingia. Uzembe wako ndio umesababisha yule mtu afanyeje? Aingie mle. Yule hana shida, sika shabiki. Sasa leo hii unamfungia shabiki kutoka jukwaa A kwenda jukwaa A, kutoka B kwenda A. Unamfungia tu kwa sababu kahama kaenda huko. Mimi sijajua, labda kuna lingine. Mimi naona kama sio logic, haina logic yote. Kwa hiyo mimi kuwafungia mimi sijapenda. Hicho kitu kilichofanya kuwafungia mimi sijaipenda kabisa. Sijajua labda kuna mambo mengine zaidi hayo. Ila kama ni hivyo, ile yule wa Mtibwa sawa, yule alifungiwa yule. Huyo ambayo katolewa mechi inaendelea kaingia tena wakawa 12. Yule sawa. Sababu sheria ni watu 11, wao 12, wewe umefuata nini? Umetolewa na unaenda kufanya nini? Baada unaanza kumshtukia, kumbe huyo bwana kaongezeka. Kwa hiyo ile nini ni makosa lakini
Lakini pengine hii inatokana na kukiuka kanuni zilizowekwa au sheria, na mashabiki kama hao ambao wanafahamika leo akisikia labda pengine mchungaji umefungiwa, hata mwingine shabiki mdogo anajifunza.
Hapana, shabiki afungiwagi. Umeelewa? Shabiki afungiwagi. Shabiki ni kumdhibiti. Unamdhibiti vipi? Mbona kama Yuko uwanjani. Watu wa security wapo. Mnapewa tu kwamba huyu bwana asitoke hapa kwenda kule. Basi. Lakini usimnyime haki yake ya kuingia uwanjani. Kwa ile ni haki, kumnyima haki yake ya kuingia uwanjani. Na ndio vinogesho vya mpira. Umeelewa? Vinogesho vya nini? Vya mpira. Unajua wao watu, huu mpira wa kisasa unakuja na mambo ambayo atakuja kupoteza washabiki. Yaani haileti ladha ya mpira. Unajua shabiki kuchukua maji kumwaga, kufanya hivi, ndio raha yenyewe ya mpira, watu wanaenjoy. Ndio maana ikitokea mechi inachezwa bila washabiki watu wanaumia. Kwa sababu zile kuna vitu wanatoka kuviona au vione. Unakoelekea hata mimi ninavyoombaga na mikono juu hivi, kuna sababu unasema mchungaji tunakufungia. Tunakoelekea.
Unaleta kanisa uwanjani.
Unaleta kanisa nyumbani uwanjani. Kwa hiyo mambo yatakuwa mengi, ndio nasema je, hii tabia ya walivyowafungia mimi binafsi sijapenda na sijaridhika jinsi walivyowafungia wale.
Toa neno lolote kwao hawa ambao wamefungiwa. Nimeona kwenye mitandao wengine bado wanaendelea kulalamika mpaka sasa hivi.
Wawafungulie tu. Hakuna kwanza ndio kosa lao la kwanza. Wangewapa onyo. Hawajawahi kufanya tukio lingine kama hilo. Ndio first time. Mnawapa onyo kwamba msirudie tena, lakini sio kuwafungia. Mnafungia, mnakosesha raha watu, mnakosesha haki zao. Wapeni onyo mara ya kwanza, mara ya pili. Mbona watu wengine wachezaji wanawapa onyo? Kwani wao wasiwape onyo? Ila wameenda direct kuwafungia. Kuna namba ndio nasema labda kuna mambo mengine mimi sijui.
Na neno kwa wahusika wenyewe ambao wamefungiwa.
Mimi ninachosema hivi, wasikilize mamlaka zinavyosema. Kama kuwafungia watulie. Ila si mbaya ile kulalamika kwamba kilichofanyika sio. Nasikia wanalalamika tena wanasema hawakuwepo kwenye mechi. Kwamba walikuwa wapi Songea huko, lakini wameonekana walikuwa huko. Kwa hiyo basi inawezekana wale vijana wale wana nguvu za giza wale. Yaani wanaonekana wako Songea afu huko wanaonekana. Umeona bana? Hasa yule Baraka na wasiwasi naye yule. Baraka nafahamu wewe atakuwa kuna vitu wanatumia wale.
Maombi.
Wale lazima waje watu wafanyie maombi. Haiwezekani eti watu wako Songea, yule Baraka yuko Songea, alafu anakuja kuonekana eti alikuwa uwanjani tena huko. Ni vitu ambavyo vinatuogopesha. Kwa hiyo Mungu atusamee, atusamee. Mamlaka pale watakuwa labda walikosea. Kuna unajua kuna kukosea kwenye kutype au kwenye jambo lenyewe. Ndio maana kwamba labda inawezekana kuna tatizo lingine zaidi kwa sababu jambo ukiangalia haina nani sana ya.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana na Mungu aibariki sana Mtita.
Pia wewe akubariki.
Tuko pamoja.
Bana, hiki ndicho ambacho tumezungumza siku ya leo. Mchungaji utashi wake uko hapo, lakini kwa hivi ambavyo tumevizungumza nina imani pia wewe una maoni yako ambayo unaweza kuyaachia hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana kwenye interview hii tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Wana accommodation nzuri sana Brand Hotel. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimefika pale na nikapata kuenjoy vizuri kabisa takriban siku mbili mkoa wa Dodoma, kuanzia chakula kizuri, wana vyakula vizuri, African food na international food, nikimaanisha vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Lakini wana kumbi za kisasa na pia wana swimming pool kubwa na location nzuri. Kama una party yako na sherehe yako, basi fika pale Brand Hotel utaenjoy vizuri kabisa. Na weekend huwa wanaandaa pool party. Sasa kwenye masuala ya vinywaji, Brand Hotel ndio anakomesha kabisa. Yaani hapa wale wapenzi wa cocktail, mocktail, wale wapenzi wa hard drink, soft drink, basi ndio mahala pake. Fika Kisasa pale Dodoma, mtaa nyumba 300. Na bwana Brand Hotel, kitu ambacho nimekipenda kwenye accommodation zao, wana viwango tofauti tofauti na pia mahitaji tofauti tofauti. Kuna yule ambaye anasafiri na familia yake nzima, nikimaanisha baba, mama na watoto, wana vyumba kwa ajili hiyo. Lakini pia wale ambao wanasafiri wenyewe wanahitaji chumba sehemu tulivu ambaye atakuwa na pale ana enjoy. Lakini wale ambao wanaenda pale kama mapartner, basi karibuni sana Brand Hotel Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Hao ndio mabingwa kutoa huduma safi za hoteli pale Dodoma na ndio fahari ya mkoa wa Dodoma kwa sasa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.